Kitabu kile cha Mwanzo, nataka nifundishe kidogo falsafa na saikolojia ya kuishi na mtu. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa pili mstari ule wa 18. Hii ndio mstari ambayo wachungaji huwa tunatumia tunapofunga ndoa, si ndio? Unaitwa mstari wa taifa wa ndoa. Sasa nikufundishe kafalsafa ambako kako ndani ya huu mstari. Unausoma tu haraka haraka. Leo nataka tuchambue huo mstari. Amen. Uko tayari? Uko tayari nikupeleke Bible school bila kulipia fees? Nikupeleke shule ya Biblia bila kulipia ada? Amen. Mstari ule wa 18 kwenye kitabu hicho cha Mwanzo mlango wa pili, mstari ule wa 18 anasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Anasema nitamfanyia msaidizi. Kufanyiwa msaidizi sio kazi, lakini kile ambacho nataka nikifundishe, wa kufanana naye. Yaani kufanyiwa msaidizi sio shida. Shida inaanzia wa kufanana naye. Unajua kupata msaidizi sio kitu kigumu. Hata mimi leo nikisema yule mama nimemwacha Mbeya, nimemwacha yule mama Mbeya, niseme naamua kumsaliti, natafuta kabinti ka hapa Mpanda, unafikiri nitakosa? Yaani nikizama tu humo mitaani nakapata, lakini shida katakuwa kakufanana na mimi, kwa sababu mimi namshukuru Mungu aliyenipa yule mama. Nawaambiaga wakati mwingine tukiwa kwenye semina za wachungaji na wake zao, siku nyingine Bishop tutaandaa semina wachungaji na wake zao. Nawaambiaga hakuna kitu kigumu kama kuwa mama mchungaji au kuwa mama askofu. Au wamama wapo, msitikise wala msionyeshe dalili kama nachosema ni kweli. We nyie mkae hivyo hivyo. Lakini hakuna kitu ambacho ni kigumu kama kuwa mke wa mchungaji au askofu au mtu yeyote anayetumika kanisani. Ni ngumu. Wewe fikiria, mimi leo niko hapa, nafika nyumbani nakaa wiki moja, sha niko Dar, sha naenda Uganda, naenda Kenya, ndo nirudi nimsalimie, halafu niende hivi. Wakati anaolewa aliwaza kama nitaolewa na mtu ni kama nikula miguu ya kuku isiyotulia kwenye kibanda. Sio kitu rahisi. Kuna mabinti hapa mnasema Mungu unipe mhubiri kama Mgogo. We ahirisha, rekebisha hayo maombi. Sio kitu rahisi. Muulize Bishop, kuna wakati anapigiwa simu usiku saa 8, wanandoa kimeumana, wamepiga simu, anasema mchungaji, Bishop, yani mume wangu amevaa haya, nakuja. Anaamka usiku kwenda kutatua ndoa ya watu, hajafika na koenda, anapigiwa simu nyingine, mwaskofu amening'ata pua, tunagombana. Sasa anajiuliza niende ile au nikaokoe pua ya mtu? Hajamaliza kwenda pua ya mtu, mwingine anapiga simu, baba, nilikuwa naangalia hela zangu, nimeibiwa, ni mume wangu. Unajiuliza niokoe ipi? Yule aliyefumania mke wake, huyu anayeng'atwa pua, Na mwingine kaibiwa hela. Muulize jirani yako, ungekuwa askofu ungetangulia wapi? Ni kazi. So Biblia inasema Mungu akamwonea huruma Adamu. Kuna kipindi nafundishaga semina za wanaume peke yao. Unajua hakuna complicated kama sisi wanaume. Yaani viumbe ambavyo kuishi navyo uokoke mara mbili. Unasikia wamama? Ili uweze kuishi na kiumbe kinaitwa mwanaume uokoke mara ngapi? Mara mbili. Yaani uokovu wa dhambi na uokovu wa kuishi na hiki. Sisi sio warahisi kuishi na sisi mpaka Mungu akupe neema. Wanaume, sisi kuishi na sisi sio kitu rahisi. Amen. Sio rahisi. Nilikuwa nawaambia mahali fulani wanaume wakakasirika, lakini ni vile tu wanaume ukiongea ukweli wananyamaza, ila moyoni wanachukia kabisa. Niliongea ukweli nikasema wamama kukaa na mwanaume ni kama kuishi na mlemavu asiye na mikono, miguu, macho, yuko tu hapo. Mwanaume ni kama mlemavu fulani hivi. Hivi wamama mnatuonaje? Walemavu wenu. Mungu anamwambia Adamu, si vema uwe peke yako. Unafikiri kwa nini Mungu alimuonea huruma? Sisi namna tulivyoumbwa ni viumbe vya kuonewa huruma. Akasema si vema uwe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa sababu alikuwa anashangaa Adamu anashinda njaa, matunda yapo, lakini kuyafuata kwenye mti anaona shida. Yaani yuko hapo anapiga miayo na matunda yanamwangalia. Yaani anatamani nyani wamsaidie kutikisa, yeye akaokote. Kuishi na sisi shida. Ndio maana kuna wakati mwanaume anaweza akashinda njaa nyumbani, kila kitu kipo. Unga upo, maharage yapo, jiko lipo, viberiti vipo, mafuta yapo, vitunguu vipo, anapiga miayo, yuko hapo. Anapiga simu, mke wangu, uko wapi? Ndio niko nani? Fanya haraka, unataka kutuua njaa. Sasa na kuuaje njaa? Mimi sijakimbia na jiko, sijaondoka na sahani na masufuria, vyote viko hapo, unakufaje njaa? Hapana, fanya haraka. Sisi ndio wanaume. Unakufa njaa, chakula kiko kwenye friji. Unakufa njaa, jiko la kuchemsha chai lipo, mikate ipo, spinach, vitu gani vyote vipo. Lakini huwezi kuchukua sufuria tu kuweka maji, kuweka hapo. Atatumia nini? Hatuna mikono, hatuna miguu, hatuna macho ya kuona masufuria na majiko hatuna. Ndio maana mama, unaweza ukafika hapo nyumbani ukamfanyia haraka, ukapika chai, ukaweka mezani. Mikono ya kufungua mfuniko hana. Anasema fungua, fungua. Unachukua chupa, unamimina, mikono ya kuchukua kijiko kuweka sukari hana. Weka viwili, weka viwili. Unaweka mikono ya kukoroga sukari hana. Koroga, koroga. Anatamani kusema ninyweshe, lakini anaogopa kwamba ataungua. Hao ndio wanaume. Kuna wengine mpaka anapoenda kulala anamuita mke wake, hey, nataka nikalala. Kwa hiyo ukanishushie neti. Yaani analala pale kwenye kitanda, utafikiri maiti iko mochwari, yuko hapo. Ndio sisi.
Five, mwambie hi. Ndio mwanaume. Sasa Mungu akasema hapana, nitamfanyia msaidizi. Lakini kibarua alichotupa ni pale alipoweka wa kufanana naye. Alichokuwa anamaanisha sio sura, kwa sababu zingekuwa sura tuko tofauti, sio maumbile, maumbile tuko tofauti. Sasa anasemaje wa kufanana naye? Ndio leo nataka nikupe siri. Amen. Ndio leo nataka nikupe falsafa hii uweze kuelewa. Na ninafundisha haya kwa sababu vijana mtaoa muelewe, na sisi tulioingia kwenye ndoa bila kuelewa uanze kuelewa, hata kama kwa kuchelewa. Lakini kutoka hapa uanze maisha mapya ya kuishi na mwenzako. Na kijana ambaye hujaoa uanze kujipanga. So leo nataka nifundishe haya makundi matatu yanayoteseka kwenye familia. Kundi la kwanza, Biblia inaposema wa kufanana naye. Sasa nataka nianzie mbali kidogo ili uweze kunielewa. Mwanadamu kinachotusumbua ni kwa sababu mwanadamu ndiyo kiumbe ambacho kinaishi, kinatamani kufikia ndoto kubwa. Mwanadamu ni kiumbe cha ndoto kubwa. Nikisema ndoto kubwa mnanielewa? Yaani ni mtu anayewaza mambo makubwa. Ndio maana hapo ulipokaa, huyo jirani yako sio kiumbe cha kawaida. Umekaa na bilionea hapo, kichwa chake kama ungekipeleka maabara, laboratory, ukapime kichwa cha jirani yako hapo, hicho kichwa, hebu kiangalie kwanza, hicho kichwa hicho kimebeba magorofa, magari makubwa, manyumba ya kutisha, mashamba makubwa, maviwanda, watoto wa maana, wake wa maana, waume wa maana. Yaani hicho kichwa kimebeba mambo makubwa. Hebu gonga 5 na huyo bilionea, sema hi bilionea. Wewe unamuona ni mtu wa kawaida, lakini kwenye kichwa chake amebeba mambo makubwa. Amen. Ni sawa ukimuuliza bishop kabla hajawa kiongozi wa kanisa, wachungaji wote hao mnawaona walikuwa na makanisa kwenye vichwa. Wachungaji wote mnaowaona walikuwa na makanisa makubwa kwenye vichwa vyao. Yaani hivyo vichwa ukivipeleka maabara havina makanisa haya. Hao wote mnawaona wana makanisa magorofa, watu wanakaa juu, wengine chini, wana mavyombo, wana praise 50 wako hapa, wana kwaya nzito, wana vyombo vinaning'inia kila kona, wana masipika ma TV kutoka kona mpaka kona ambayo yanapitisha matangazo. Yaani wana, msione wachungaji hawa, haya makanisa mnayoyaona nayo ni ya pili. Makanisa walionayo kwenye vichwa vyao na waumini walionao sio nyie. Yaani nyie ni wa pili. Waumini walionao kwenye vichwa vyao wanawahi ibada, hawakosi ibada za katikati, vikao hawakosi, ni waaminifu wa kutoa zaka, michango wanachanga. Yaani waumini walio kwenye vichwa vyao we. Alafu bahati Sijasema mbaya au nzuri, utamalizia mwenyewe. Wamejikuta sasa wewe ndio Mkristo wao. Sasa ukiwauliza wachungaji hawa, hivi hawa ndio Wakristo ambao walikuwa kwenye akili yako kabla hujaanza kanisa? Sasa labda Mungu atawaleta, labda Mungu atawaleta wenyewe, maana hawa pressure tupu. Na chunga tu Kristo, hatutoi zaka, hatutoi nini. Lakini siku moja niliwaambia wachungaji, wakati mwingine mwe mnashukuru, kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Malaki 3 pale, ukishuka ile mstari, anasemaje? Mungu analalamika, anasema wameniibia, wameniibia zaka. Yaani Mungu analalamika kuibiwa. Alafu miongoni mwa wezi angalau wachache wanakuletea zaka. Unapaswa kusema Baba, nashukuru, miongoni mwa wezi wamekuja watano, wamekuja sita, wameniletea, hata kama sio zaka kamili, lakini angalau wameleta, na kushukuru. Kwa sababu kama Mungu analalamika kuibiwa, uwe wewe sasa. Hivi viumbe sio viumbe vya kawaida. So mapasta na mabisho kabla hawajaanza makanisa walikuwa nani? Walikuwa na waumini wamenyoka, wanatoa sadaka, ni waaminifu, wanatoa zaka, wanatoa michango. Yaani mmoja tu muumini anakuja analeta ma TV, muumini mmoja analeta viti, muumini mmoja anafanya hiki. Yaani walikuwa na waumini wako sawa. Alafu ghafla wakajikuta wachungaji wako mikononi mwa waumini ambao ni wewe, ambaye umesali hapa miaka mingi hujawahi kuleta kiti. Lakini mambo mengine tutaonana Jumapili. Jumapili ndio unashughulika na watu. Sema Jumapili. Asubuhi. Hata kama usali hapa, njoo utibiwe. Nikunyoshe Jumapili. Amen. Sasa kama wachungaji walikuwa na makanisa vichwani, wakaja wakakutana na makanisa tofauti. Mwanadamu ni kiumbe cha ndoto kubwa, ni kiumbe kinachowaza mambo makubwa, lakini bahati mbaya anajikuta mikononi mwa mambo yaliyo tofauti na yale yaliyokuwa makubwa yaliyokuwa kichwani kwake. Amen. Unanisikia? Sasa makundi matatu yanayoteseka. La kwanza ambalo linateseka kwenye familia ni wale ambao walikuwa na familia kubwa zenye mafanikio makubwa kwenye vichwa vyao, wamejikuta wako mikononi mwa familia ambazo hazikuwa za ndoto zao. Ngoja niwachanganye kidogo ili mnielewe vizuri. Wangapi wameoa na kuolewa? Punga mikono. Hiyo ndoa ulio nayo ni ya pili. Unagoma. Una ndoa ngapi? Ya pili. Uko kwenye poligami, uko kwenye mitara. Sasa mchungaji, mimi ndoa ya kwanza huyo huyo mwongo, huyo ni wa pili. Wa kwanza ulioa, uliolewa kwenye nini? Kwenye kichwa. Ulikuwa na kama mwanamke kamenyoka. Nianze na wanaume. Mwanaume, huyo mke uliye naye ni wa pili kwa sababu yule wa kwanza aliyekuwa kwenye akili yako kalikuwa kamama kamenyoka, hakapendi hela, kanalizika na nguo kalizonazo, kamama kanajali future kuliko maisha ya sasa, kamama ambako kanakupa ushauri, mume wangu tujenge, tununue kiwanja, tusomeshe watoto.
Mimi ukinipa nguo za kuvaa hizi nitavaa tu, lakini zingine mimi sio mtu wa tamaa. Magauni nilionayo yanatosha, mpaka yatakapochakaa ndio tutanunua mengine. Sasa hivi tununue kiwanja kwanza, tusomeshe watoto kwanza. Kama kalikuwa kaelewa, yaani ukikapa hela kanalizika, kanapangilia bajeti vizuri, ukiacha hata hela hapo hakaibi, hata ukikapa password ya simu hakasachi na kuhamisha hela. Kama kaaminifu, kameokoka kuliko Mariamu mama wa Yesu. Kalikokuwa kwenye nini? Kwenye kichwa. Ukaja ukakabeba kamama uliko nako. Mpaka mwanaume unajiuliza, hivi Mungu, si nilikuomba unipe mke, sasa ili jini nimelipataje? Nimepataje hiki kinyamkela? Nimepataje huyu jini makata? Mimi nilisema Mungu nipe wife material, mke ambaye atakuwa mke material. Imekuwaje badala ya mke material nimepata jini material? Kama mahakaliziki, kama mahakaliziki kabisa, kana tamaa bila kujali maisha yetu yakoje. Wakati wote ni kunung'unika kwenye nyumba. Akifika mnaongea mambo mengine, lakini sisi wengine ndio tulikosa wanaume kabisa. Unamuuliza kwa nini mke wangu? Yaani wenzangu wanavaa, mimi nipo tu nawaangalia. Mke wangu, nguo zote ziko wapi? Unajua wanawake ndio viumbe ambavyo wote mnaowaona hapa hawana nguo. Wanawake wote mnaowaona hapa hawana nini? Kasoro mama bishop peke yake. Lakini wanawake wote, shika neno wote, lakini kasoro, bila kujali maisha yetu yakoje. Wakati wote ni kunung'unika kwenye nyumba. Akifika mnaongea mambo mengine, lakini sisi wengine ndio tulikosa wanaume kabisa. Unamuuliza kwa nini mke wangu? Yaani wenzangu wanavaa, mimi nipo tu nawaangalia. Mke wangu, nguo zote ziko wapi? Unajua wanawake ndio viumbe ambavyo wote mnaowaona hapa hawana nguo. Wanawake wote mnaowaona hapa hawana nini? Kasoro mama bishop peke yake. Lakini wanawake wote, shika neno wote, lakini kasoro mama bishop, hawana nini? Muulize huyo mama uliyekaa naye, muulize una nguo? Atakwambia mimi ziko wapi? Kwa sababu nguo ya mwanamke ni ile iliyo dukani, ile ndio ya kwake. Hizi zingine zime-expire, hazimo kwenye mfumo. Wanawake wote hawana nguo, hawana viatu, hawana nini. Yaani unapanga maviatu pale, lakini haoni kiatu. Ndio maana kuna wakati wanachelewa ibada, anatafuta kiatu, maana hana. Anasema nivae, sioni cha kuvaa, nivae. Ndio maana wamama wengi mnaowaona hapa, hiyo nguo aliyovaa leo, ukiachana na waimbaji, hiyo nguo aliyovaa leo ni ya tano katika zile alizoshika. Alishika hii akasema hii, akaweka. Akashika hii, akaweka. Yaani hivi ninavyoongea mimi sio nabii, lakini kuna watu wameweka nguo vitandani mpaka leo atazipanga kirudi. Wamama kataa. Muulize mama uliyekaa naye karibu, hiyo nguo uliyovaa leo ni ya ngapi katika zile ulizoshika? Mwingine kuna anasema ya tano, mwingine sema. Wengine hata walivaa na kuvaa kavua, wengine akasema hii haiendani na nywele, hii haiendani na viatu, umkufu na hereni, viko tofauti na nini? Yaani ndio maana nawaambiaga wa baba, kama kuna siku unapaswa kuokoka mara mbili ni Jumamosi.
Mpaka Jumapili asubuhi. Hiyo ndio siku ambayo mwanaume, acha kiburi cha wanaume, ingia kwa baba wa familia, fanya kazi zote za mwanamke kwa usalama wa ibada ya Jumapili. Kwa sababu utu tumama tutakukwaza. Utakuja kanisani umekwazika kabisa. Hasa wale mlio na magari, niliwaambia ni makosa kutangulia kwenye gari ukakiacha kiume kinaitwa mwanamke chumbani. Utakwazika. Ulimwacha amevaa kabisa kabisa, unaingia unapiga honi, nakuja subiri, kumbe anabadilisha nguo, anaanza nyingine, anafanya, unapiga hey, nakuja, unapiga mwisho nenda, kamekasirika kwa sababu nguo zinamsumbua na wewe unamsumbua. Hujawahi kuona kuna watu wanakuja hapo na wake zao na wakishuka kwenye gari, unajua tu hawa wamekwazana. Kila mtu anashuka tofauti, utafikiri wanaenda kuandika statement polisi. Kila mmoja anashuka mlango huu, mlango. Kinachoumia ni gari mpe, mwingine mpe, alafu anaingia kanisani, mwingine mlango huu, mwingine ule pale, mwingine kule. Hawa ndio viumbe wanawake wanatakiwa ishi naye kwa mke wangu nikiwa nyumbani Jumamosi naanza kumsifia. Namwambia lile gauni lile linakutoaga mtu. Sasa kweli lile ukivaa unakuwa mke wa Mgogo. Sasa alafu na vile viatu hivi, leta nikufutie. Unafutafuta, leta hiyo gari nikunyoshee. Kumbe unataka uwai kesho asubuhi kanisani bila makwazo. Unamwandalia gauni mapema, unamwandalia viatu mapema, unamwandalia mkoba mapema. Kwa hiyo kesho asubuhi ni kusukuma bafuni, ameoga, amevaa, kila kitu, maana ulimsifia. Kwa sababu hao wanalewa sifa. Usipomsifia ndio anahangaika, gauni gani watu watanisifia? Gauni gani watu watanisifia? Kwa anza kumsifia Jumamosi, mwambie lile la blue linakukaa vizuri, lile jeupe, wewe unakuwa kama malaika, lile si jekundu, wewe. Amen. Sasa wanaume, ulikuwa na mke amenyoka kwenye kichwa. Ndio maana mwanaume ulipata nguvu ya kupeleka mang'ombe yote yale. Ulifikiria unaoa huyu. Ulifanya kazi ngumu ya kuandaa harusi, ya kuweka manini, ukalipa mahali, ukanunua mashera, ukasona mashuti, ukahangaika na makeki ya ngazi 7. Ulifikiri ni huyu. Ukaja kubeba hako kamama. Wanaume, unajua kuna wakati kamama kanakusumbua mpaka unahesabu na ng'ombe ulizopeleka. Nilipeleka moja, unahesabia na vidole kama vile umesahau. Unajiuliza hivi hivi kweli kuna wakati unakumbuka mpaka keki mliokata kwenye ukumbi. Unasema hivi, ningejua naoa huyu, kulikuwa na haja ya keki kweli? Huyu tungekata ugali. Huyu nisingeshona suti, ningevaa maovaroli ya wajenzi na magambuti, kwamba naenda kupambana na chuma cha tetenasi. Lakini hukujua, ulifikiri ni huyu, maana huyu aliyekuwa kichwani yuko sawa, kako kamenyoka. Ukaja ukakutana na kamama kana mdomo kama kituo cha polisi, mpaka unajiuliza hivi kweli kuna tumama kakianzisha ajenda. Omba Mungu kalale, maana ni kanapika ugali, anaweka ugali mezani. Na wengine bahati mbaya mlioa wanawake ambao Homoni ndani yao. Shida sio maiki nafikiri, shida nafikiri ni mashine. Homoni zilizo ndani yao ni za kiume. Umewahi kutana na mwanamke ambaye ana mwili wa kiume, ana kila kitu cha kiume, yani hata akitembea kama mwanaume hivi, yani unaona kabisa mwanaume mwanaume hivi, yani kila kitu mwanaume kabisa. Kuna wale ambao wanafuatilia michezo. Kuna mchezaji mmoja alikuwa mwanariadha, alikuwa anakimbia mbio South Africa. Wangapi wanamfahamu? Alikuwa anaitwa Semenya. Mnafahamu Semenya? Alikuwa mwanariadha. Ukikaangalia ni kama mwanaume kabisa. Homoni nyingi ni za mwanaume, lakini ni mwanamke. Hasa kuna wanaume bahati mbaya tumewabeba hao. Ni wewe unamuona mwanamke, lakini ukweli ni dume mwenzako, kasoro jinsia. Ndio ana jinsia ya kike, anazaa, na hata vitoto vinalelewa na mwanaume. Yaani vitoto vinakula makofi ya mwanaume, vingine mpaka na mateke. Unajiuliza, huyu mama mateke yametoka wapi? Ni mwanaume. Yaani hata wewe kuna vitu hujafanya havieleweke na kukunja. Wewe fafanua. Hivyo huyu ni mwanaume au ni mwanamke? Uli jike dume. Wewe angalia hata anavyokutenga. Anatenga chakula kama mwanaume mwenzako. Alafu chakula sahani zinalia kwenye meza, karakata. Karakata. Alafu anasema nawa. Yaani asubuhi unamwamsha wewe nini? Sasa kumekucha. Alafu nilitaka uniwaishe kitu gani? Maji ya moto. Yaani kuna wanaume wengine mnakaa kizembe sana. Yaani kupasha maji ndio kanisa. Unaniamsha usingizini kwa ajili ya maji. Wewe unaishi na mwanaume mwenzako. Inuka, kapashe maji, uende kazini. Amen. Utafanya ruti za maiki leo mpaka uchoke. Haleluya. Wamama una homoni nyingi za kike au za kiume? Atasema mumeo anavyoisoma namba. Kwa kuna wanaume walifikiri wanaoa wale wanawake walio kwenye akili. Amekuja kukutana na kiumbe kingine tofauti kabisa. Ndio maana utakuta mwanaume anasema nilikosea, nilifanyaje? Hapana. Ngoja nikwambie leo. So kamama kanakuwa tofauti na yule aliyekuwa kichwani, mpaka unajuta. Wamama na wao kabla hawajaolewa walikuwa wameolewa wapi? Kichwani. Ana mwanaume amenyoka. Mwanaume sio muombe hela. Ukimwangalia hivi anafyatua pochi, anakupa hela. Ukiomba 1000 anakupa 5000, ukiomba 10,000 anakupa 30,000. Yaani mwanaume sio lazima umwambie nguo zimeisha. Akiona umevaa hizi mara ngapi mara ngapi, anasema twende dukani nikakufanyia shopping. Kama mwanaume kamenyoka, yaani hata anapokuonya anakuonya kwa upole. Kama mwanaume kako sawa. Ndio maana wa mama kabla hajaolewa alikuwa anasema baba, nipe mume, nipe mume. Alifikiri atapewa huyu wa kichwani. Anakuja kupata mwanaume tofauti na yule aliyekuwa wapi. Mwanaume mbaili. Umewahi kutuona tu mwanaume tubaili? Kama mwanaume kabaili. Umewahi kuona mwanaume ambaye yeye mwenyewe anaweza kashinda njaa kutoka asubuhi mpaka jioni? Sio kwamba hana hela, ana hela lakini imekamilika ni 100,000. Anasema nivunje laki kwa ajili ya chakula cha 6,000. Hey. Anaweza kwenda hoteli kusubiri ofa. Kila anaingia, jomba.
Yaani kila mtu jomba yake, jomba, jomba. Anataka anunuliwe chakula, hela nayo, lakini inamuuma. Umewahi kusafiri na mwanaume mbaili, anatoka hapa mpaka Dar, hanunui chochote, kila kitu ni kutegemea kwa jirani. Akinunua karanga, mchezo wa meno, mchezo wa meno. Ukinunua maji ukanywa, kwa hiyo umelizika, umekata kiu. Nimekata, kwa hiyo hayo naweza kumalizia. Anajiuliza, hana kichefuchefu mbele ya ubaili, yuko tayari amalizie mate yako, lakini sio kununua maji ya 500, maji ya 1000. Mbaili hata kienda hotelini anauliza chai ya maziwa 1000, ya rangi 150, nipe hiyo hiyo, nipe hiyo hiyo. Baili wali kuku 20,000, wali maharage 5,000. Huo huo. Baili, alafu huyo ndo anakuwa mume wako. Unategemea mama, maisha yenu mtaishije? Umewahi kukaona kama mwanaume? Niliwahi kuongea siku moja mtandaoni, unaomba pesa ya matumizi, pesa ya chakula, anavyokuhoji utafikiri una present budget bungeni. Unamwambia nataka mtu kanunue nyama. Nyama aina gani? Ni ya ng'ombe, mifupa au steak? Nyama ya mchanganyiko. Wanauza shilingi ngapi? Wanauza 10,000. Ukinunua utumbo peke yake. Sijajua bei yangu. Hujawahi, kwa nini hujauliza? Sijawahi kufikiria kama siku moja nitanunua utumbo peke yake. Halafu na nini? Na nyanya mshumaa au nyanya zile nani? Nyanya mshumaa kubwa au masaru? Kubwa. Vitunguu nitanunua vikubwa au vidogo? Vile vya saizi ya kati ndio vinakuwaje? Vile ambavyo sina nini? Mafuta aina gani? Alizeti au ya nani? Alizeti wanauzaje? Yaani unajieleza. Na usiombe amekupa noti za 10,000 10,000, anasimama mlangoni kusubiri change. Anasema bajeti ilikuwa imeishia 17. Nilikupa 20,000, 3,000 yangu. Niliona na maparachichi, ulinunuaje wakati ukusema? Ulinunuaje? Niliona unapenda na machungwa. Hapana, ungeniuliza. 3,000. Kuna wanaume kuishi nao, Mungu akupe neema. Baili ana watoto 7, lakini ananunua nusu kilo ya nyama. Anamwambia mke wake, kata kata vidogo vidogo kama goroli, uweke maji mengi. Tunyama tunaelea kwenye mchuzi, utafikiri samaki ziko bwawani, kumbe ni tunyama tunaelea kwenye mchuzi. Watoto wanakula ugali na mchuzi, wanainuka hapo wameroa kifua kizima, maana hawakupata nyama, ni mchuzi. Mwanaume yuko hapo. Hizi ndoa zina mambo. Hey. Namsikia mama mmoja anasema angekuwepo mume wangu hapa, maana ni mchoyo. Tumekwambia tuko live, chukua hii link mforwardie kwenye simu yake, kwa sababu wewe huwezi kuongea naye kalivyo kabaini. Ndio maana niwaambia mlete kesho apigwe nyundo. Utaishi hayo maisha mpaka lini? Mungu amewajalia, Mungu amewapa pesa, Mungu amewapa biashara, lakini hamfaidi pesa zenu. Mnaishi katikati ya utajiri na umaskini. Kwenye sikukuu mume wako alivyo mbaili hawezi kununua kreti ya soda. Hey, inamuuma. Ananunua kajuisi ka jambo, kajuisi ka, anakuja nako kakopo kamoja, anawapanga watoto foleni, utafikiri wanashiriki meza ya Bwana. Anawamiminia churu churu churu. Na watoto wanasema mama, ongeza kidogo. Sasa hapana, mko wengi. Wanakunywa soda kwenye vikombe kama meza ya Bwana.
Sio wa kufanana. Wanaume, unakumbuka mara ya mwisho kupeleka kreti nyumbani? Wewe unakunywa soda yote peke yako, watoto meza ya Bwana. Wengine mpaka waumwe chakula chote kimekataa, ndio unasema hebu tujaribishe soda. Kwa watoto wanaamini soda ni sehemu ya dawa. Ndio maana kuna watoto wakipita madukani wanasema, mama, ili duka la dawa. Anasema ziko wapi? Hizi ni soda. Maana yeye anajua naumba. Wa mama hivi aka nikiuliza usitikise kichwa, tuko live. Aka kama mwanaume unakuishi nako ndio kale ka ndoto yako. Usiseme nimesema mnyamaze. Mbona uzalendo unawashinda? Mume wako atasikia sauti. Nikiuliza ukauke, uwe kama swali alikuhusu. Nauliza tena, si mtakauka? Mtajikaza. Nasema huyu mwanaume unaishi naye ndio yule aliyekuwa kwenye mawazo yako kabla hujaolewa. Bishop, hawa watu kuna kazi kweli. Mimi sikuja kugombanisha ndoa za watu. Mnatamka kwa sauti, mume wangu yuko hapa. Mnarudi nyumbani nasema nilikusikia. Unasema hapana. Amen. Kwa vilio vya wamama wengi wamejikuta mikononi mwa wanaume ambao hawakuwa wa ndoto zao. Hawakutegemea wataolewa na wanaume wa namna hiyo. Sasa leo ngoja nikukatishe tamaa. Hakuna mwanafamilia aliyefaulu kumpata yule wa ndoto yake. Kila mmoja amejikuta mikononi mwa mtu ambaye hakuwa wa ndoto yake. Kwa nini huwezi kumpata wa ndoto yako? Yule wa ndoto yako ulimuumba wewe. Wewe ndio unasema nataka mume awe hivi, awe hivi, awe mpole, awe hivi, awe mkarimu, awe anajali, awe. Ukaumba, ukakamilisha. Aliyekuja kukuoa aliumbwa na Mungu. Ni viumbe viwili. Wanaume tumepata wanawake ambao sio wa ndoto zetu, kwa sababu wale wa ndoto zetu tuliumba sisi. Sisi tuliumba. Nataka kamama, kapole, kasikivu. Nikisema kanatikia, nikisema kapole ambao kako sawa. Sasa hivi unasema unasema mwe. Umepata kamama kako tofauti kabisa. Kwa sababu yule aliyekuwa kichwani uliumba wewe, lakini huyu ameumbwa na nani? So lengo la masomo yangu haya yanayofundisha ni nini? Lengo langu ni kwamba anza kujipanga kuishi na kiumbe kipya. Kipya tofauti na kile ambacho kilikuwa wapi? Amen. Huyo usiseme pastor, mimi nilikosea kuchagua, mimi nilikosea. Hujakosea, ulipatia. Yaani huyo nakwambia ni Mungu alikupa. Kwani mumeo hakuona wanawake wengi? Kwani mkeo unafikiri hakutongoza na wanaume wengi? Alitongozwa na wengi. Wewe wa 48 ndio ukaja kumpata. Amen. Mama, huyo mumeo muulize vizuri. Aliwahi kutafuta wanawake, wewe ni wa 72 ndio akaja kukuoa. Lakini why ulipatikana? Wewe ndio wa kwake. Usiseme Moyo, mbona ananisumbua? Ngoja niwaambie maneno magumu kidogo. Bishop, unanipa ruhusa eh? Baba amenipa ruhusa. Na sasa tumepeana connection, nitakuwa nakuja hapa kila mwaka. Kila mwaka. Lazima mtanyoka tu. Si mnamuonea Bishop mpole, baba wa watu amejaa hekima, hata akiongea anachagua maneno. Mungu aliweka uchungaji ndani yake. Mimi sisi ndio wale ambao mfuniko wa hekima ulipotea. Kwa mtakuwa mnapata maneno ya hekima na busara ya baba, nitakuwa nakuja na mimi kichaa, napewa rungu na wanosha, naondoka. Amen. Wangapi wanasema kila mwaka ujage? Mwaka kesho tutakuwa na mkutano wa nje hapo kuhubiri Injili. Unajua watu wanamfahamu Mgogo wa mafundisho, hawajamuona Mgogo wa Injili. Siku hiyo mtamuona Mgogo mwinjilisti. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa niwaambie maneno magumu kidogo, na Bishop amenipa nafasi kwamba sema tu, sema tu mdogo wangu, sema. Sasa iko hivi. Siku moja nilienda Marekani, nikaingia kwenye nyumba ya pasta mmoja, nikamkuta yule pasta ana mzungu mmoja anamlea hapo, dishi limeyumba, lakini halijayumba kabisa, yaani bado akili za kuvuka daraja, kuvuka kwenye barabara, kukwepa bodaboda na magari bado zipo, lakini ukimwangalia dishi limefanyaje? Nikamuuliza, huyu jamaa ambaye dishi limeyumba ulimtoa wapi? Akasema, pastor, huku Marekani kuna project. Project yake, kama hutaki kutumika kwenye makampuni, kwenye maofisi, wewe nyumba yako andaa, weka chumba chenye choo na bafu, unaenda serikalini unawaomba wakupe kichaa mmoja ambaye sio kichaa sana, akili zipo zipo, lakini alafu serikali inakupatia huyo mtu, unamlea nyumbani, lakini kabla hujaanza kuishi naye wanakupeleka shule ukajifunze jinsi ya kuishi na vichaa. Ukimaliza masomo wanasema tunakupa huyu. Kwa unakaa naye, dishi limeyumba, lakini tuakili tupo kidogo. Sasa unaweza ukaishi naye vizuri mpaka kafanyika familia ya kwako. Akawa anawaogesha watoto, anawalisha watoto, lakini anawalisha huku unamwangalia. Unamwangalia, anakaa na watoto lakini akili, lakini anakaa vizuri tu, yuko hapo. Hata nilipofika pale kama mgeni alikuwa ananiuliza, "Pastor, unataka chai? Pastor, unataka nini?" Yuko sawa, lakini dishi na unalipwa pesa nyingi kila mwisho wa mwezi. Sasa riski yake, hasara zake ambazo utazipata, kuna wakati akikuta chai haimo kwenye chupa, anaweza akakasirika, akachukua chupa akaibonda chini. Pwa! Serikali inasema usijali, tunza risiti za hiyo chupa, sisi tunakununulia nyingine, maana kichaa wetu ndiye amekuvunjia. Akivunja kikombe, akivunja, kuna wakati anakataa chakula, si ni fufu, yani ugali, si ni ugali, mi nataka baga, nataka chips kuku. Wanasema usijali, mpeleke McDonald's. Kuna mahoteli fulani yanaitwa McDonald's, wanauza hizo baga nini, unamnunulia, unawaambia wale nipe risiti, unatunza risiti. Mwisho wa mwezi unakusanya risiti, unapeleka serikalini, Wanakurudishia hela zako, halafu wanakulipa na mshahara wa kuishi na kichaa. Kwani kamradi kazuri kanalipa. Amen. Kamradi kazuri, maana uendi mahali, unakuwepo tu nyumbani unaangalia TV, mradi wako ni mwisho, inalipa. Kwa nilienda karibu mapasta watatu wanao hao ambao wana mental problem, akili haziko sawa. Sasa unajua mimi kila kitu kinakuwa somo kwangu. Nilipowakuta nikasema, mbona hii projekti inafanana sana na projekti ya ndoa? Mbona kama vinafanana sana? Kwa sababu hata kwenye ndoa wanandoa wanaenda mbele za Bwana, Baba nipe mke, nipe mume, naomba. Baba anasema unaomba? Ninao, lakini dishi halijakaa sawa. Lakini kama utaweza kuishi nao utapata faida. Kuna faida, atakupa watoto, atakupa nini, wakati wa baridi utapata kajoto, kuna vitu mbalimbali, lakini dishi haliko sawa. Amen. Lakini ukikaa naye vizuri atakupa faida, ila dishi haliko. Umewahi kujiuliza maswali, kwa nini bishop anapofunga ndoa kuna maneno unasema utakuwa tayari katika shida na raha? Lakini ukweli bishop, mwage tu wa wazi, lengo lako pale sio raha. Lile neno raha linasindikiza neno shida. Lengo la bishop ni kwamba utakuwa tayari katika shida, kwa sababu huyu ninayekufunganisha naye dishi. Ndio wanasema utakuwa tayari katika shida na raha. Ile raha wameweka ili kupolish, ili neno shida lisije likakushtua. Lakini lengo ni kwamba unaenda kuishi na shida, maana huyu kiumbe dishi limefanyaje? Ndio maana unachopaswa kufanya kwenye familia ni kutunza risiti za hicho kiumbe. Amen. Ni kutunza nini? Risiti. Ndio maana kuna wakati ujiulize swali, umempikia chakula mumeo, umekosea kajambo kadogo, amezira, anasema sili chakula, anaenda kulala na njaa, halafu na wewe usivyoelewa unasema shauri yake, akilala na njaa shauri yake. Wewe mbingu zimekuamini, zimekupa huyo kichaa, umulee, ale, alale vizuri. Nenda pale alipolala, kabembeleze kichaa wako, arudi mezani, aje kula. Unamwachaje kichaa wako analala na njaa wakati mbingu zilikupa training? Ndio maana mbingu zimenituma nije nikufundishe, kwa sababu unatesa kichaa wao. Kichaa wao aliyekufanya mpate watoto, maisha mwende, unamtesa kichaa wao. Mbingu zimeona zikurudishe shule. Ndio nimekuja mwalimu kutoka mbinguni nikufundishe hiyo project ya kuishi na kichaa. Unavyomuona mwenzako ni mzima, Teseka na moshi. Anaweza kazini akaenda kulala bila kula chakula wakati amepika yeye. Unafikiri kama mama yako ni kazima? Kama mama kanazira eti hujakanunulia nguo za sikukuu, kanafunga virago eti mimi narudi kwetu, kwetu sikuua, eti kwa sababu hujanunulia nguo za sikukuu. Ni kazima. Hivi mwanamke wa mjini anawaza nguo? Mwanamke wa mjini anawaza biashara, nguo atanunua wakati wote. Anawaza watoto wasome, anawaza wanunue viwanja na mume wake, anawaza maendeleo. Mwanamke wa mjini mdomo uko hapa, eti hajanunuliwa nguo ya sikukuu. Hii ni Sabasaba, sikuwa na nguo ya sikukuu. Sabasaba. Wakati watoto wameondoka juzi kwenda shule, huwazi ada, unawaza Sabasaba. Wewe sio mzima. Tutatunza risiti. Wanaume, umetunza risiti? Ndio. Anasema mchungaji, hizo risiti unapeleka wapi? Kwa baba. Bishop anaposema tuingie mbele za Bwana, kila mmoja apeleke mahitaji yake kwa Bwana, ndio unabeba risiti zako. Unasema baba, yule kichaa ananisumbua, usiku amelala njala, ana siku mbili hatuongei, chukua risiti baba. Unafikiri mwenzako ana risiti ngapi mpaka sasa hapo miaka mliofika? Si kuna watu wana gunia la risiti. Mateso nayo mnyanyasa na kumsumbua. Amen. Wangapi wananielewa ninachokisema? Ila nikupe tahadhari, kama mwenzako hakuwepo leo, usiende kumwambia hivi ninavyosema, kwa sababu mimi naongea na wewe direct, umeelewa nilikotokea na ninakokwenda. Usiende kwa mume wako na kusema hey, Mungu ameniambia nilikuwa nateseka na wewe. Siteseki, siteseki. Kwa sababu gani? Ameniambia wewe ni kichaa. Unaenda kumwambia kichaa, wewe ni kichaa. Mungu ameniambia wewe dish, dish. Bishop, mimi sitakuwepo. Wakikuletea kesi utajibu vizuri. Tumekubaliana? Usifanye nini? Usiende kumwambia mumeo. Wewe chukua linki ya kanisa, mforwardie, mwambie msikilize mwenyewe. Sitaki ugomvi na watu, msikilize mwenyewe. Kuliko nasema hey, nilikuwa nateseka, kwani una hasira, kwani una kisirani? Au baba unaenda kumwambia mke wako, hey, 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 Mungu amevumbua kitu. Unajua mimi nilikuwa najiuliza kuhusu wewe. Kuhusu nini? Ameniambia wewe ni mwenda wazimu, wewe ni kichaa, wewe mimi nauguza, mimi ni dokta wako. Kakikusanya nguo kakakuachia hicho kijiji, utahangaika nacho. Si unajua Mungu alivyo wa ajabu? Mungu alivyo wa ajabu, tumama tukorofi korofi. Mungu afiatua watoto. Yaani tumama tukorofi. Yaani hata kama unafanya mpira wa mazoezi fya katoto, fya. Unashangaa kengine akajamaliza kunyonya, anakula udongo. Aka kengine anachukua malimao. Anafyatua tutoto fyu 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 fyu. Tutoto tunakaa hapo. Hujui ka kwanza ni kapi, ka pili ni kapi. Ukitaka kujua wa kwanza unahesabu meno. Mama amekuletea kijiji. Lakini tusumbufu. Tumama kwa namna hiyo. Wanaume, usihangaike na usumbufu.
Ulio na asali usisahau pia uko na nini? Na nyuki. Na nyuki ni warahisi. Si wana asali hizi tunazoramba. Mimi napenda sana asali na nasikia huku ziko nyingi. Na nilinunua nyingine huko njiani kidogo. Lakini ukininunulia kwani ni dhambi? Ukinipa ni dhambi sasa? Kuna tatizo ukininunulia asali? Umeniletea. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mchungaji, nimepata ya maji. Usinione wivu. Kwa sababu Biblia inasema wa madhabahuni hula vya madhabahuni. Sasa kama vimenifuata hapa, vimekosea. Na amesema kila mtu hula kwa jasho lake. Hamulioni jasho hili? Hamulioni jasho? Mtu mmoja aliwahi kuniambia wale wanaompelekea hela Mgogo wananikwaza. Acha wivu. Wangekupa wewe ungekataa. Kwa sababu wanaharibu mtiririko wa mahubiri. Mimi naenda kuweka mtiririko kwenye sufuria. Watoto wangu nikirudi nyumbani watapokea mtiririko. Acha ubaili wewe. Amen. Sasa mbona unipi nikimaliza kuhubiri unitumie sasa? Kama wewe ni kwa kufuata utaratibu, una wivu, una roho ya Amen. Zimeanza kuja mchungaji. Nilitaka nimalize, ngoja niongeze kidogo. Haleluya. Ili kanisa lina Wakristo waelewa. Mzee ukichoka mimi nitakuja kumalizia. Wangapi wanataka siku moja nije kuwa mchungaji hapa? Nafikiri rahisi tu. Nije kuvuna nisivyopanda. So, asali inakaa wapi? Kwenye mzinga. Na mzinga uko na nini? Ni rahisi kuchukua asali. Lakini wanaolinda asali hawaangalii nyuki, wanaangalia asali. Hata anang'ata kidogo asali. Anakata asali anaweka. Ndee, anakata asali anaweka. Ndivyo tulivyo tumama tukorofi. Kasumbufu lakini kana asali. Kuna wakati kana kukwaza unasema hii lakini kamenipa kijiji. Kana hii lakini kamenipa faida. Kana angalia faida ambayo kamama kanakupa kuliko kuangalia matatizo yake. Amen. Mwanamke, angalia faida ya mume wako hapo nyumbani kuliko kuangalia kasoro. Ukiangalia kasoro hutaiona asali. Hutaiona asali. Amen. Ndio. Ndio maana siku moja niliwaambia wanaume, kuna wakati mke wako anaweza si unajua kuna tule tumama, ingawa huku Mpanda hawapo. Kuna tule tumama twenye tabia ya panyabuku. Mnafahamu panyabuku? Tule tupanya tuna midomo mirefu, tunatoboa magunia, tunaiba, kuna wale wamama huku hawapo. Wako Mbeya, huku hawapo. Wale ambao wana vidole virefu wanasearch suruali ya mume wake. Kwa sababu wamama wa Mbeya huku wa Mpanda mko sawa. Wamama wa Mbeya hawaamini kama mwanaume anaishiwaga hela. Wamama wa Mbeya, wamama wa Mpanda, haleluya. Mnaamini mwanaume anaishiwaga hela? Sasa kuna tumama tule tuna search. Sasa kuna wakati unaweka 100,000 unakuta 80. Unahesabu mara mbili 80. 20 imeenda wapi? Unakaangalia unakuta kana kutupia jicho la wizi. Alafu kanaimba Mungu yu mwema. Unajiuliza, huyu Mungu mwema kwenye suruali yangu? Kamejisevia 20,000. Na kwenye kikao cha wanaume tulisema usimshike uwizi mkeo. Ni makosa kumshika uwizi nani?
Mke wako ni makosa. Ukiona kameiba, tafuta tu mbinu nyingine mpya ya kutunza hela. Lakini usiseme kuna hela sijaziona. Utasikia ehe, kwa hiyo nafikiri ni nini? Kwa hiyo nahisi mimi mwizi. Sasa kama mimi mwizi, mimi naondoka, ukatafuta ambaye sio mwizi. Sasa kameondoka na 20,000, hicho kijiji kakikuachia, utalea kwa 20,000. Vitu vingine wanaume, jifariji, jifariji kwenye moyo wako. Sema, Baba, ulinipa haka kamama, najua ndo kamechukua 20,000, lakini hiyo 20,000 kamejibariki, kamejipa change, kamejilipa. Maana kalibeba mimba sikukalipa, kalienda leba kalilia Kiingereza na Kifaransa sikukalipa, kalinyonyesha maziwa bila bili ya maziwa sikukalipa, kalibeba mtoto kama bodaboda sikukalipa. Kama kamejilipa 20,000, kawe na amani. Amen. Wamama mbona mnatabasamu? Umewahi hujawahi? Umewahi kuiba hujawahi? Moyoni anasema we nakosaje? Wamama mmeokoka, acha kubeba pesa bila kutoa taarifa. Niambie, hata kama ulikuwa unafua, sema Mungu ni wa neema. Nini? Wakati nafua nimekuta 20,000. Nikasema asante Yesu. Ndio nitakasirika, lakini umeniambia kwamba ile nimekunywa soda. Siku nyingine huu unaziacha acha, ndio unapata nguvu ya kufua. Sasa unanyamaza, unakauka kama vile uliyakuta makaratasi au matiketi ya mabasi. Kumbe hela. Amen. Mnanisikia? So point yangu ambayo nilikuwa nafundisha leo ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanaishi na watu ambao hawakuwa wa ndoto zao. Ndoto zao zilikuwa kubwa, walifikiri wataishi na watu safi, lakini wakajikuta wako mikononi mwa watu ambao hawakufikiri. Kwa sababu hata sisi wazazi, watoto wengi tulio nao sio wale wa ndoto zetu. Unajua, kabla mtu hajapata watoto, wakioana wanakuwa tayari wako na watoto kichwani. Wana watoto wana akili, wana watoto watulivu, wana watoto wanapenda kanisa, wana watoto wa kiroho, wana watoto wako vizuri. Ndio maana nakuta watu ambao wameoana wanasema, mchungaji, tuombee tupate watoto. Wanachotaka watoke hawa walio kichwani. Unakuja kupata watoto mpaka unajiuliza hawa ni wa wapi? Alafu Mungu alivyo wa ajabu, vitoto vyote visumbufu vinafanana na baba yao. Watoto wengi wasumbufu wanafanana na nani? Unajua kwa nini Mungu alisema watoto wakorofi wafanane na baba? Sisi wanaume ni mabingwa wa kukwepa lawama. Kitoto kikianza kusumbua alafu akijafanana naye, utasikia sio watoto wengine uliwaokota wapi? Sio watoto wengine mimi nina mashaka nao. Sasa utakuwaje na mashaka? Kwa sababu hawa wanawake ni viumbe vya ajabu sana. Mwanamke anaweza akageuka akawa photocopy machine, akakufyatua mwanaume ukazaliwa mara ya pili. Hawa wamama, heshima kwenu. Mimi kuna watoto mke wangu amenizaa mimi mara ya pili. Yaani naangalia nasema huyu si ni mimi kabisa huyu. Photocopy machine. Wamama, haleluya. Nyie ni watu wa amani.
Sana. Amen. Ni watu wa maana. Lakini kuna tumama ambacho ni twa ajabu. Sasa kuna watoto wanazaliwa sio wale wa ndoto zenu. Mnazaa watoto mnashangaa hawataki kanisa. Tumekuwa tukorofi, tumeanza pombe, tunavuta sigara, tunafanya vitu mpaka baba yao mama unakosa amani. Umezaa katoto ni kamaraya, hakajui neno kukataa. Vijana wakisema na kanamalizia penda. Katoto kamekuwa uwanja wa mazoezi. Vijana wote kabla hawajaoa, kenyewe ndio uwanja wa ndondo, ndio uwanja wa mazoezi. Katoto kako unapita barabarani, watu wanasema kale katoto malaya, mama yake huyu. Unatamani ukakatae, lakini ni kakwako. Yaani mmezaa watoto sio wa ndoto zenu. Mlifikiria mtakuwa na watoto wanapenda kanisa, wanapenda ibada. Hawataki. Siku ya kanisa tunaumwa Jumapili. Tumbo, tumbo, kananyong'onyea kama vile katakufa jioni. Kumbe kanakwepa kanisa. Mkiondoka tu kameamka, kamewasha TV, kanaangalia katuni. E A E. Tutoto tuko tofauti, tabia za ajabu. Kwa hiyo wengi sio wale wa ndoto. Hebu muulize jirani yako, hivi wewe ndiye ambaye wazazi wako walitegemea watakuzaa wewe kwa namna ulivyo? Kwa sababu kuna watoto mpaka wazazi wanajiuliza, hivi kulikuwa na haja gani kuzaa fulani? Tangu uko hapa Mpanda hukumbuki wazazi, hujui wanakula nini, hujui wanavaa nini, hujui wanaishi nyumba gani. Wewe unajenga nyumba nzuri hapa, wazazi wako wako kwenye tunyumba, tunawauliza wewe wazee, ni kuue leo au kesho? Tunyumba tunataka tuwaangukie wazee, wameweka support. Wewe unajenga mpaka nyumba zingine umepangisha wapangaji, wapangaji wanalala nyumba nzuri, lakini wazazi wako nyumba mbaya, hawana hata vitanda, hawana hata magodoro makubwa. Walinunua tugodoro mwaka 60 na kitu, kagodoro kameisha, kamekutana na mbao. Wewe una blanketi nyingine umeweka ya akiba, migodoro mingine unasema ya wageni. Sikukuu unapika minyama, ndio maana wengine mnaharisha baada ya sikukuu. Laana, laana, unakulaje minyama alafu wazazi wako kule wanakula mimboga ya majani, maharage. Wewe unakula minyama hapa mjini hivi wewe kweli ni wa ndoto zao kweli? Wengine ndio mama mabinti wa kike, mzazi wako alijua utakapoolewa mume wako atatoa mahali. Mpaka leo mwanaume uko hapa hujalipa mahali kwa mke wako, unaniangalia, huna hata aibu. Yaani unakaa na mtoto wa watu anakuzalia watoto na nini, unacheza watoto wao wao, unafikiri hii mashine hii sio mtoto wa watu, hata kutoa kazawadi. Siku moja nilikuwa nawaambia watu Kenya, nikasema unasema pasta uchumi, nikasema kweli umeshindwa hata paka. Wapelekee paka wakwe zako, waambie ng'ombe sina, mbuzi sina, kondoo sina, nimeleta paka awasaidie kukamata panya. Niliwaambia inawezekana kwa heshima huyo paka wakampa jina lako, akawa anaita jina lako. Muulize mwanaume uliyekaa naye karibu, muulize unaitwa nani? Mwambie paka tungempa hilo jina. Alafu akilia nyau, anamuita jina lako fulani. Angalau wanasema naye kana mtoto wetu alituletea paka. Hivi.
Sana kuishi mwanaume ambaye hajakutolea chochote, mpaka kule nyumbani wanakuita malaya. Najua nikiongea hivi mnakasirika, mna hapana, atumie hekima. Nimewaambia hekima, subiri kwa bishop. Mimi ni mwendo wa mawe, upigwe nyundo. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, hubiri pole pole, maneno yako ni makali, yawe soft, preach software. Nikamwambia unavyokiona kichwa cha jirani yako ni cha soft hicho, ni cha kuhubiriwa mahubiri rahisi. Hicho si kinatakiwa nyundo hicho, nyundo inalia ndee, alafu ndo anasema hey, hii nimeisikia. Amen. Kwenye ndoto, watu wengi hatuishi kwa ndoto zetu. Yaani wale watu tuliofikiri tumekutana na viumbe tofauti kabisa kwenye familia. Wametuvunja moyo, wametukatisha tamaa. Niko nawaambia wengine Arusha huko, wamama wanajua kupenda, lakini bahati mbaya amependa mwanaume ambaye anampiga matukio kila siku. Kama mama kanalia machozi kila wakati. Kama mama kanajiuliza, nilikataa yule mwanaume wa Kigoma, nikakataa yule wa Mbeya, nikakataa wa Tabora, nikabebwa na jini mtu halina huruma, anakupiga matukio, ni malaya. Na tumalaya tungine tunaongea naye mbele yako, na simu zingine kazi yake ni kugombanisha ndoa za watu, zina spika kubwa, anaongea huyo mjinga yuko hapo. Unasikia tu mume wako anaitikia tu ya. Unajua mbona huyo haongei ni ya yes ya. Kumbe anaongea na kamwizi fulani kako mahali. Si unajua kuna tubinti kuolewa hatutaki, ila tunajua kudalalia waume za watu. Kuolewa ni utumwa, kuolewa ni utumwa. Utulize sasa miguu chini. Waache wanawake waliokubali kuishi na sisi viumbe complicated. Wale kuku kwa mirija wafurahie ndoto zao, hata kama hatujawa wale waliotegemea, lakini angalau wale baadhi ya matunda. Aseme aka mwanaume kasumbufu, ila kana mazuri yake. Amen. Mimi ndio maana niliponunua gari ya kwanza nilimnunulia mke wangu. Kwa nini nilimnunulia mke wangu? Nikasema mimi naenda na nasafiri kwenye mikutano. Mfano safari hii nimewekwa hoteli kubwa hapa Mpanda. Ni kitanda unachagua, uangalie huku, uangalie kule, uangalie kule. Unafanya mazoezi humo humo chumbani, unakimbia kule mpaka mwisho. Unakimbia mpaka una sweat, unaenda unaoga, unalala. Hoteli ya gharama. Mke wangu yuko kule anapambana na watoto. Kule, wewe usifanye. Mimi niko naagiza tu, wali kuku. Nikasema mimi siteseki, huyu mama anateseka. Kulea watoto, mara yake kameuma, amepeleka hospitali. Mimi ananitupa taarifa, mmoja naumwa, peleka hospitali. Kama vile hospitali iko chumba cha pili. Kumbe ni mbali. Tumekaa hapo. Nikasema hapana. Gari ya kwanza nikamnunulia yeye. Nikasema hii gari ya kwako. Mama kalia. Nikasema unalia nini? Mimi sio mchepuko. Ni mume. Niwe wa ndoto yako angalau kidogo. Hata kama siwezi kufikia 100%, basi nifike 80. Hiyo 20 uteseke na mimi. Akafurahi, akalia. Nikasema ni yako, ukinipa lift sawa, ukininyima sawa. Alitumia ile gari mpaka ikachoka, nikambadilishia nyingine. Wale walioiona gari niliyokuja nayo sio yangu, nimeazima gari ya mke wangu.
Ameniazima, ananiambia urudi salama. Mimi nimemwachia ya kwangu na yeye anatesa nayo, ingawa la kwangu ni kubwa kidogo, Prado, kwa hiyo yeye ndo anaendesha. Si unajua kwa mama akiwa na gari kubwa katikati ya wamama wenzake wanavyolinga, anachukua kafungua na kuzungusha namna hii. Akishuka kwenye gari hafungi hapo hapo, anaipa distance, anakaa mbali. Wamama, wamama hai. Sasa kuna wamama walitupa imani, walituamini, lakini matokeo yake tumewaangusha. Yaani namna walivyotupenda tunawaona kama mazezeta, tunaona kama ni viumbe vya chini. Heshima hatuwapi tena. Unampiga matukio mke wako mpaka kamama kanachanganyikiwa, kanasema hata nikisema niondoke hiki kijiji nitamwachia nani? Unajua kuna wamama tunaishi nao sio kwa sababu nyingine, kwa sababu ya watoto. Ndio maana kuna tutoto tunapigwa makofi kwa niaba ya baba zao. Mama hata anakaagiza katoto kakachukue chumvi, anasema kachukue chumvi, kachukue chumvi. Unaona, barikiwa. Umekuwa mwaminifu. Anapiga katoto, kachukue chumvi. Katoto kanajiuliza nimekosea wapi? Anaongezea neno lingine, kichwa kama baba yako. Anajiuliza sasa, kichwa kikifanana na baba, si ndio vizuri hakuna kupima DNA? Kumbe hamaanishi umbo, anamaanisha usumbufu. Wamama, kwa niaba ya wanaume wote natubu, mtusamehe. Tumewaumiza wakati mwingine. Mmeonyesha upendo kwetu, mmetujali, mmefanya mambo mengi, lakini hatuyaoni. Unapigwa tukio tu, ukilia anajua huna kwa kwenda, kwa sababu mama wengi hawajishughulishi, hawajitumi, hawana biashara, yuko tu hapo, anasema hivi nikiondoka, Msimbazi, barikiwe sana. Mchungaji, uwe mpole tu, uwe mpole tu bishop. Uliniita mwenyewe, sikuandika barua. Vikija hapa madhabahuni, wacha nikanywe maji. Haleluya. Na hapa wakati tunaanza kuhubiri, bishop aliniombea, maombi yako yanajibiwa. Sasa mtu anapigwa tukio kama mahakana kwa kwenda kana kijiji, maana wanaume na wenyewe wasumbufu, wana mashuti ya Ronaldo na Messi. Kila nane mwaka goli katoto, goli katoto, goli. Yani ni Messi, ni Ronaldo, ni Mbwana Samatta. Anazalisha mke alafu anamtesa kwa sababu anajua huyu mama na hiki kijiji hana kwa kwenda, ataenda nacho wapi? Akirudi nyumbani wanamwambia hey, peleka kijiji kwa mwenye nacho. Jamani, tusiwaumize wamama kwa sababu hawana kwa kwenda. Wamefika. Ndio maana kuna klipu moja inatembea mtandaoni, nasema mwanamke ndio kiumbe hakina kwao. Ni kweli. Watu wanasema mchungaji hatukuelewi, kwani unasema ni kiumbe hakina kwao? Naambia sasa mniambie mwanamke kwao ni wapi? Kwa sababu kakiwa kasichana kanaandaliwa kufukuzwa. Barikiwe mchungaji, na kesho utakuwepo. Barikiwe sana. Msimbazi. Hebu niambie mwanamke kakiwa katoto kanaandaliwa kufukuzwa. We binti, jifunze kufua ukienda kwako, jifunze kupika ukienda kwako. Katoto kanajua hapa kumbe sio kwangu, kanaomba Mungu kaende kwao, kanaolewa, kanafikiri kamefika kwao. Anafika kwake, mume naye anamwambia usipofanya vizuri nitakurudisha kwenu. Sasa mama anajiuliza, Utaenda kwako. Kwangu anasema utarudi kwenu. Wamama, okokeni, mshikeni Yesu, acha dhambi, muokoke. Siku ya mwisho mje mwende kwenu. Yesu hatawakataa. Kule ndiyo kwenu. Maana mmepigwa matukio, mumeumizwa kwenye familia, mumelia. Ni vile hamrekodi machozi yenu. Lakini kuna wamama wako hapa, kama tungewapeleka kungekuwepo na wamabara, tungeona mioyo yao inavuja damu. Lakini hawana kwa kwenda. Wanalia tu. Msifikiri watu wengi tukija hapa kanisani Jumapili watu wanalia, namlilia Yesu. Muongo. Anamlilia Yesu, amemfanya nini? Barikiwa mama yangu. Amemfanya nini Yesu? Sema namlilia mume wangu ananitesa. Mume ndiye anayemtesa. Yesu alishakufa msalabani, kwa kupigwa kwake tumepona. Tulipaswa kushangilia tukija kanisani kushukuru. Kwa nini watu wanalia? Wananyanyaswa. Ni wachache wanaolilia wenye dhambi waokoke. Ni wachache wanaolilia taifa la Tanzania. Ni wachache wanaolilia matatizo mengine, lakini wengi ni familia. Wamama ni vile mnaficha, lakini wengi mnaumizwa. Unaishi na jamaa hajali, hakuheshimu, sometimes anakutukana mbele ya watoto, anakudharau mbele ya ndugu zao, mpaka ukoo mzima wa kwake wanakuona wewe kituko. Hakutetei. Umechelewa kupata mtoto, anakushambulia pamoja na ndugu zako. Anajaza choo tu, anajaza choo. Mnajuaje tatizo si lako? Kuna wakati unalaumu shamba, kumbe jembe ndio haliko sawa, halilimi vizuri. Unalaumu shamba halioteshi mahindi. Mchungaji, usiongee maneno hayo. Nimewaambia mimi mfuniko wa hekima ulipotea. Lazima niwatetee wamama wanaonyanyaswa, wamama ambao wanaonewa, wamama ambao hawana raha. Kwa nini wateseke? Hakuja kwako kuteseka, alikuja kwako apate burudani ya moyo. Kwako pawe paradise, nyumbani pawe Edeni, mahali pa kula matunda, sio kula mangumi na matusi. Naongea na wewe mwanaume kichwa ngumu, ambaye lazima niongee na wewe. Mke wako hawezi kuongea, mimi ndio saizi yako, mimi ndio mbabe, mimi ndio sikuogopi. Nasema acha kunyanyasa wamama. Hey! Wamama hey! Sasa Mgogo anatutetea, subiri kesho. Usiahirishe, njoo, usiahirishe. Wewe nipe tu hapa, ubarikiwe. Barikiwe. Unajua wamama wanene wapole, hawana hasira sana. Shida yao ukimkorofisha mwanamke mnene hachukii siku hiyo. Anakuja kuchukia wiki ya tatu. Ndio unakuta amenuna. We nini? Mimi kitendo kile cha mwezi wa 6 tarehe 5. Wakati mwingine ni vizuri oa aka kamama nyundo, aka kafupi, aka ututu nyundo ni tukorofi, lakini kakikasirika hasira inaisha hapo hapo. Kakichukia ni kanakuja mpaka mimi nipige, nipige. Lakini akisamehe, amesamehe. Haleluya. Tusimame. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu, Sadaka. Ukikimbia, sisi hatuamini kama unawahi, tunaamini unakimbia na sadaka. Wangapi wana akili timamu? Una uhakika? Kama una mashaka unaweza kumuuliza jirani yako, eti mnanionaje? Maana unaweza ukafikiri mzima, kumbe jirani anakuombea. Wangapi wana akili timamu? Je, hii semina ina gharama haina gharama? Mimi nalala kwenye mtaro au kwenye hoteli? Gari langu limejazwa Roho Mtakatifu au petroli? Kuna sheri ya magari ya watumishi au zote ni hela? Kwa hiyo unajua kuna gharama, si ndio? Sasa nataka wale wenye akili timamu, wale wenye akili timamu, tuonyeshe kwamba unazo. Chukua sadaka yako. Unapochukua unamwangalia jirani yako ili ujue. Angalia, unapochukua sadaka ulikana project au umekana mwenye akili? Chukua sadaka yako. Ukiona hajishughulishi, muulize tatizo lako ni nini? Mbona uchukui? Unataka huu mkutano mpaka Jumapili abebe nani? Lazima sadaka zetu zibebe gharama, zilipe hoteli, ziweke mafuta. Amen. Chukua sadaka yako nifanye maombi. Nimeona tuanze na hii sadaka ili maombi mengine tufanye baadaye, kwa sababu kuna watu wanataka kukimbia na sadaka zao. Inua sadaka yako juu. Wakati naomba na wewe tamka neno. Tamka neno kwa ajili ya hiyo sadaka. Mwambie Yesu, hii sadaka naiweka wakfu kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya mke mtarajiwa au mume mtarajiwa, kwa ajili ya watoto watarajiwa. Tamka neno kwa ajili ya sadaka hiyo, ikasababishe baraka kwenye familia yenu, ikasababishe baraka kwenye maisha yako, ikasababishe baraka kwenye biashara. Tamka neno, tamka neno wakati tunaenda kuomba maombi hayo. Omba maombi ambayo unataka Mungu atende kwenye familia yako, kwenye familia yako, kwenye nyumba yako. Tamka neno kwa ajili ya hiyo. Wakati huo ukiwa umeshika sadaka yako, unaomba maombi kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako. Waombee watoto wako, ombea masomo yao, biashara yako, ombea uchumi wa familia. Tamka neno. Mbingu zimefunguka kwa ajili yetu. Mungu anasikia tunatamka nini. Mungu anasikia tunaomba nini. Omba mambo makubwa, usiombe mambo madogo. Mbingu zinakusikiliza, mbingu zinasikia unatamka nini, unataka Mungu afanye nini, unataka Mungu akutendee nini. Leo ni siku yako, muujiza wako. Mungu amefungua mbingu kupokea maombi yako. Hivyo usiombe mambo madogo, omba mambo makubwa. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako, umewaleta wewe hapa tuseme mambo ya familia. Baba, nakusihi kila aliyekuja mahali hapa, kutana na hitaji la familia yake, la ndoa yake, ya maisha yake, kwa jina lako Yesu, yabadilishe maisha yake, badilisha ndoa zao, zikawe baraka, zikawe baraka, watoto wao wakawe baraka katika jina la Yesu. Adui unayevuruga familia, toka katika jina la Yesu. Achilia ndoa hizi, achilia maisha yao, achilia watoto, achilia watoto wao, achilia watoto wao. Neema yako itembee katikati yao Baba, usiwache. Tenda mambo makubwa katikati ya familia hizi. Wengine watoto hawasikii, wengine mume, wengine mke, wengine wandugu zao, wengine ukoo. Baba, watetee ili amani ikarudi kwenye familia hii. Asante Yesu kwamba umesikia, na hii sadaka walioishika Baba kaipokee, ikasindikize maombi yao, ipokee, ikaidedicate kwa ajili majibu ya maombi yao. Asante kwamba Mungu umesikia. Tunapoachilia sadaka hii, naachilia kwa imani kwamba inakuja madhabahuni Jina la Yesu. Wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Wangapi wamebarikiwa na utangulizi huu? Kuna kitu umejifunza? Umegundua mwenzako sio tatizo. Tatizo ni wewe ambaye huwezi kuishi na mwenye tatizo. Amen. Nimekuomba usikatumie yale maneno tuliyotumia. Usiende kumwambia Mungu amenipa project, amenipa mradi wa kukulea wewe kichaa, utavuruga nyumba yako. Amen. Tunaelewana? Kesho tutaacha dakika kama 15 za kujibu maswali. Kwa kama leo kuna kipengele hujaelewa, andika. Kesho tutafanyaje? Tutajibu maswali. Na wachache tutapiga nao picha. Tutafanyaje? Tutapiga nao picha wale watakaokuja. Wanandoa tutapiga kule ukumbini, watakao kuwepo kule. Labda kama kuna watu hawatakuwepo, tutapiga wachache. Bishop atatoa maelekezo. Wengine ambao hatutapiga picha, uwe na amani, si mko wengi? Maana tukisema tupige kesho picha, tutapiga mpaka saa 5 usiku. Lakini mimi sina shida. Mkisema baada ya kufunga ibada ni mwendo wa picha mpaka mwishe, mimi sina shida. Mimi si ni mgeni wenu. Si mlikuwa na hamu kumuona Mgogo? Sasa tukipiga picha tukachafua status, Mpanda nzima ikajaa picha za Mgogo, kuna shida gani? Wangapi wanataka picha na Mgogo kesho? Sawa. Nyie ambao hamjanyosha mtulie hivyo hivyo mpaka kesho. Hao walionyosha tutapiga picha kesho, si ndio? Nitaomba ruhusa kwa bishop, tutapiga kesho. Maana Mgogo mlikuwa na hamu ya kumuona muda mrefu. Leo umemuona alafu unakaa mpaka naondoka huna picha naye. Sio vizuri. Amen. Kwa hiyo tutafanya hivi. Kwa hiyo tukitoa sadaka, kama kuna wagonjwa nitamka maneno machache kwa ajili yao. Kuna watu ambao watataka tuombe wagonjwa. Tukimaliza kutoa sadaka, wakati unatoa sadaka unabaki hapo. Unapotoa sadaka unabaki hapo. Wale wengine tusikize matangazo ili wakitoa sadaka wanaweza watoe kwanza, wakae, watatoa alafu wakae, alafu mpokee matangazo. Naomba tulete sadaka mara moja. Wakati praise wanaimba, tulete sadaka mara moja tutoe, alafu baada ya kutoa tutakuwa na maombi na maombezi.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe
Kesho tutaanza mapema. Leo nimefundisha masaa mawili, so kesho tutaanza mapema, kwa sababu najua inawezekana wengine hamtapata nafasi kwenye dina ya mtoko wa wanandoa. Wengine najua tutamalizana hapa hapa, lakini usikose kule, tutaongea mambo ya ndani. Hapa tunaongea mambo ya jumla, general. Hakikisha unapata tiketi yako. Mkutano na watumishi wa Mungu, tunyoshe mikono kwa watu hawa. Wewe weka mkono wako kifuani, kiri maneno haya ya imani, sema: Bwana Yesu, kwako kuna uponyaji. Niko mbele ya madhabahu iliyobeba majibu yangu, majibu ya shida yangu. Napokea jioni ya leo muujiza wangu. Gusa maisha yangu, ponya hitaji langu. Kuanzia sasa niko tayari kupokea uponyaji, majibu ya ombi langu. Sante Yesu kwamba umesikia na unaenda kunijibu. Amen. Tulia wakati tunakuombea. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu unaijua mahitaji ya watoto wako. Wako wengine hapa Bwana ni kwa ajili ya biashara zao, wengine kwa ajili ya watoto wao, wengine kwa ajili ya familia zao, wengine kwa ajili ya miradi wanayoifanya, wengine kwa ajili ya project walizo nazo, wengine kwa ajili ya maofisi, wengine kwa ajili ya miradi. Baba, kila mmoja yuko hapa, wengine miili yao inasumbua, afya zao haziko sawa, nami natamka neno la uponyaji, kawaguse kuanzia sasa, waponye katika jina la Yesu. Magonjwa ni roho mnaosikia, ninawaamuru kuanzia sasa, achia mili, toka tangu sasa, toka kwenye kifua, toka kwenye kichwa, toka kwenye mgongo, achia mgongo wake, achia meno yake, achia macho yake, achia pepo la kisukari, ni roho unayesikia, toka tangu sasa, achia mwili huu, vidonda vya tumbo vya mara kwa mara, toka tangu sasa. Wewe ni roho unayesikia, achia tumbo lake, achia mishipa, achia kuanzia sasa uvimbe kwenye utumbo ukayeyuke kwa jina la Yesu. Utumbo yeyuka. Haya, nguvu za giza, mapepo, mizimu unaokaa kwenye maisha yake, achia tangu sasa. Mizimu hamna nafasi, toka tangu sasa. Pepo uliyekaa kwenye kizazi, umezuia watoto, umezuia uzao kwenye tumbo lake, achia katika jina la Yesu. Tumbo lake lifunguke, apokee watoto, apokee watoto, apokee watoto kuanzia sasa. Tumbo lifunguke kwa jina la Yesu. Biashara zake zifunguke kwa jina la Yesu. Miradi yake, mifugo yake, maduka yake kwa jina la Yesu afunguke sasa. Baba, kasikie kilio cha kila mmoja na maombi na mahitaji ya moyo wake akajibiwe katika jina la Yesu. Tunaomba tukiamini.